Vizuri. Anayefuata anaitwa Elias. Huyu bwana yeye ndo alikuja na idea, alafu na pia ameshiriki na sisi mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha hii idea imekuwa reality. Alafu anayefuata anaitwa Zahra, yeye ndo anahusika kucoordinate speakers na participants kuhakikisha kila mtu anajua vitu vinaenda kwa mlolongo mzuri.
Sawa. Hawa wanafunzi 36 ambao mnawachukua ni kutoka vyuo gani au ni kutoka maeneo gani?
Sisi uzuri tunaojivunia ni kwamba kwanza tumepata sponsors ambao walikuwa willing kutusupport, na kutokana na hilo tumepata hata hela za kutosha kucover vitu vyetu. Kwa hiyo kiasi kwamba hao wanafunzi wote hawalipi chochote. Ni program ambayo iko free kwa wanafunzi wote na hatuja discriminate wanafunzi wowote. Kwa hiyo pool ya wanafunzi wetu wengi ni wanafunzi wa form 5, form 6 kutoka shule tofauti tofauti za international, za serikali na hizi shule za private kawaida. Na pia tuna wanafunzi baadhi wachache kutoka shule Chuo Kikuu Dar es Salaam na vyuo Ardhi na vyuo vingine pia.
Ni kwa hiyo vijana hawa ambao mtakuwa nao kuanzia kesho ni kutoka hapa hapa Dar es Salaam, sio nje ya Dar es Salaam.
Ndio. Ni tumefocus hapa Dar es Salaam kwanza kwa sababu ndo mwaka wetu wa kwanza kuanza. Lakini mwaka kesho tunategemea tuwe wakubwa zaidi na tukipata sponsors wengi zaidi tutafocus Tanzania kwa ujumla. Yeah.
Na kesho ndo mnaanza.
Na kesho ndo tunaanza.
Mtafanyia wapi?
Tunaifanyia Hopak International School.
Wapi?
Ipo Hopak International School, Haven of Peace Academy. Ipo Kunduchi.
Kunduchi.
Ndio.
Okay. Mtakuwa na official opening. Labda mmemwalika